Watu wa Monduli, mkanichague mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niyabebe maono ya muda mrefu ya Mzee Lowassa aliyokuwa nayo kwenye nchi hii. Alikuwa na maono makubwa ya kuleta mabadiliko katika nchi hii, na ndio maana CCM alipomzingua mwaka 2015 alikataa maono yake yasififishwe, akaja upinzani, na wote tunajua Lowassa alishinda, dunia inajua Lowassa alishinda, CCM inajua Lowassa alishinda. Sasa mzee Lowassa hayupo, ametangulia mbele ya haki. Tuendelee kumwombea mzee yule na roho yake nzuri na upendo wake mzuri na ukarimu wake mzuri, apumzike kwa amani. Lakini tusikubali maono yake yapotee, tusikubali maono yake yafifie. Niungeni mkono, niungeni mkono Salum Mwalimu, twende tukabebe na kuendeleza maono ya mzee Lowassa. Twende tukabebe maono ya mzee Lowassa. Ninajua kero ambazo wafugaji mnakabiliana nazo, ninajua adha ya ardhi ya malisho mnayoipata. Mungu alivyotujalia ng'ombe akatujalia na mapori, alijua ng'ombe anahitaji nyasi na majani yale. Leo tuna ng'ombe, CCM wanatuzuia ng'ombe zetu zisiende kupata malisho. Huu ni uonevu. Angalieni hali ya soko lenu hili, akina mama mnavyojituma kuleta matunda, kuleta mboga mboga, lakini sisi hata kuwekea mazingira mazuri ili angalau muweze kupata chakula, muweze kupata kipato, wao hawajali. Nawaomba mniamini, naomba mumwamini dada Lea, tuaminini. Mimi nimezoea nikija Monduli hapa naenda kwa mzee Lowassa pale, ananichomea nyama. Yule mzee alikuwa na roho nzuri sana, yaani alikuwa na roho nzuri kweli kweli. Alikuwa hakubali nipite Monduli bila ya kwenda kula nyama nyumbani kwake pale. Ananiambia, kijana wangu njoo, njoo ule nyama upate nguvu. Kuna ile dawa yenu ile wa Masai ile, kuna dawa ya Kimasai ile, si ndio? Ananiambia mpeni kijana wangu huyu, huyu ni kijana wangu ninayempenda, na mimi nilimheshimu mzee Lowassa kwenye maisha yake yote. Kwa hiyo ninawaomba sana watu wangu wa Monduli, naombeni mnikabidhi begi lile la uongozi la mzee Lowassa, mnikabidhi baraka zile za uongozi za mzee Lowassa. Niko tayari kwenda kuitumikia nchi hii, niko tayari kufuata. Mzee Lowassa alikuwa na falsafa ya kuchapa kazi. Yule mzee alikuwa anachapa kazi mpaka wakati mwingine anamwambia mzee pumzika, anakwambia nchi hii haihitaji kiongozi wa kupumzika, nchi inahitaji kiongozi wa kupiga mzigo. Ndio maana na mimi nimewaambia nitakapokuwa kiongozi nchi hii, falsafa ya kazi ya mzee Lowassa nitaiendeleza. Ndio maana nimewaambia vijana wenzangu kwamba nikishinda mimi nitakuwa ni mtu wa kupiga t-shirt na jinzi ili tuweze kupiga kazi usiku na mchana kwenye nchi hii. Tuendeleze falsafa ya mzee Lowassa, tuendeleze falsafa ya mzee Lowassa. Sawa sawa, tunaelewana mama zangu, tunaelewana vijana wenzangu. Biashara ya maji kwa mgao Monduli ni aibu. Biashara ya kuletewa maji kwa mgao Monduli ni aibu. Tuna uwezo wa kuleta maji hapa yakapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu ni haki yetu. Sawa sawa, ndugu zangu, tumeelewana. Mkiniamini na mkamwamini na dada Lea, niko tayari kurudi kuboresha soko hili, niko tayari kuja kuboresha soko hili. Tuweke miundombinu ya maji, tuweke mabanda ya uhakika. Mama zangu, vijana wenzangu na wazee wangu, mfanye biashara ya uhakika. Sawa sawa. Mkiniamini, ninawahakikishia wafugaji wote nchi hii, shida ya lishe ya mifugo, malisho ya mifugo itakuwa historia, kwa sababu Mungu alitupa ng'ombe akatupa na mapori. Leo CCM wanataka mapori ni akae tembo, ng'ombe zetu Zikose malisho. Huo ni ushamba na huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Siko tayari. Nitapigania malisho ya wafugaji wa nchi hii. Acha tembo wakae na malisho tupate. Sawa sawa. Sawa sawa ndugu zangu. Sawa sawa mama zangu. Sawa sawa vijana wenzangu. Ninawapenda sana, ninawatakia kila la heri. Tarehe 29 nendeni mkachague CHAUMMA. Sawa? Tarehe 29 mchague chama gani? Chama gani? Na hayo ndio alikuwa maisha mzee Lowassa. Alikuwa kubali kuonewa, si ndio? Alikuwa ukimuonea yuko tayari kuondoka na kwenda kwenye chama kingine, si ndio? Endelezani fikra za mzee Lowassa, msikubali kuonewa. CCM ikiwaonea, chukueni falsafa ya mzee Lowassa, chagueni chama kingine, si ndio? Si ndio? Tumeelewana? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.